Mungu Baba, ninakushukuru kwa usiku mzuri. Asante kwa upendo na neema yako. Nina kila sababu ya kurudisha shukrani mbele zako kwa kunilinda. Umenitunza na kunilinda tangu asubuhi hata usiku huu. Najikabidhi mikononi mwako nikihitaji ulinzi wako. Ninaomba Bwana unilinde mimi pamoja na familia yangu. Linda kila naolifanya. Ninaomba Mungu kwa mamlaka ya jina lako, kwa jina la Yesu, uniagizie malaika wako wa haki na walinzi waweze kunitunza na kunilinda niwe salama. Ninaungana na maandiko yako matakatifu kutoka kwenye kitabu cha Mithali mstari wa 24 na kuendelea. Ulalapo hutaona hofu, naam utalala usingizi wako utakuwa mtamu. Usiogope hofu ya ghafla, wala uharibifu wa waovu utakapokufika. Ninatambua kwamba kuna waovu wanaweza kuwa wanapanga mabaya kwa ajili yangu. Nami naomba uniondolee roho ya hofu na woga, kwa kuwa wewe ni tumaini langu, wokovu wangu na msaada wangu wa karibu. Basi ninakiri ya kwamba usiku huu wa leo wewe ndiye mlinzi wangu. Sina nguvu nyingine, sina chochote kitakachoweza kunilinda. Tumaini langu ni katika jina lako. Tumaini langu ni katika mamlaka yako. Ninaingia katika ufalme wako. Ninaingia katika ulinzi wako. Ee Bwana Mungu, nipatie njozi zenye baraka, zenye furaha. Najitenga na kila njozi mbaya. Najitenga na kila uzito wa kuomba. Najitenga na kila uzito ambao adui anauandaa kwangu. Kila vikao vya yule mwovu shetani na vibatilisha. Kila mawazo ya wale maadui zangu ninayapindua kwa jina la Yesu. Bwana Mungu, ninaomba ututunze na kutulinda. Linda familia yangu, linda kazi yangu, linda afya yangu, linda kila naolifanya. Nalikabidhi mikononi mwako. Ninakuomba Mungu usinipungukie. Usiku wa leo ukawe ni usiku mzuri. Usiku wa leo ukawe ni usiku uliobarikiwa. Nikawaze mawazo yaliyokuwa mema, nikaote ndoto zilizokuwa njema. Nipe amani tokayo kwako. Nipe nguvu zitokazo kwako. Niondolee hofu, niondolee kushindwa, kukata tamaa. Hata kama kuna mambo leo sijayapata, hata kama kuna vitu leo sijavipokea, lakini natumaini kwamba kesho ni siku mpya, itakuwa kwangu. Moyo wangu umejawa na shukrani, kukushukuru kwa baraka ya siku, kukushukuru kwa neema ya siku. Sijasikia taarifa mbaya, nimeona ushindi tu. Mungu, ninakualika, karibu katika usiku wangu, karibu katika usiku wangu, karibu seme na mimi. Roho wako Mtakatifu aseme nami, anihudumie, anifundishe, aniongoze katika jina la Yesu. Usiku wangu umebarikiwa. Usiku wangu umebarikiwa. Usiku wangu umebarikiwa. Usiku wangu unalindwa na nguvu za Mungu. Usiku wangu unalindwa kama ilivyoandikwa, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Usiku wangu unalindwa na nguvu za Mungu. Unalindwa kila pande, naweka ulinzi nje, ndani, mazingira yote, vyumba vyote, naachilia ulinzi, naachilia ulinzi. Ewe unayenisikia, omba pamoja nami, ukiomba kwa ajili ya familia yako, ukiomba kwa ajili ya watoto wako, ukiomba kwa ajili ya ndugu zako, ukiomba kwa ajili ya watu wengine. Endelea kuomba hapo ulipo. Usiku wa leo utakase, ukamate, umiliki. Nenda kila kinyume na kila hila, nenda kila kinyume na kila roho za uharibifu. Mwambie Mungu, na ukamata usiku wangu. Ninaomba nguvu zako, ninaomba nguvu zako Bwana, ninaomba nguvu zako zitamalaki kila eneo. Naachilia nguvu za Mungu kila eneo, achilia nguvu ya Mungu, achilia nguvu ya Mungu, achilia nguvu ya Mungu. Jikabidhi mikononi mwa Mungu. Uko mwingine unanisikia ndoto mbaya zinakufuata, zinakufuatilia, kemea, kataa lango la ndoto mbaya. Uko mwingine uoti ndoto zozote, lakini unatamani uote ili ujue hali yako ya kiroho ipoje. Mwambie Mungu, nafungua lango langu la ndoto usiku wa leo. Naomba kwa ajili ya lango langu la ndoto katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mwite Mungu usiku wa leo, usiendelee kunyamaza. Tamka, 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 tamka. Una mahitaji yako ulitamani Mungu ayajibie. Mwambie Mungu anasikia. Mwambie tu Mungu anasikia. Mwambie Mungu anasikia. Unaumwa, gusa mahali panapouma, endelea kuomba uzima. Mwambie Mungu, mimi ni mzima, naondoa udhaifu, naondoa haya magonjwa, naondoa hili tatizo kwa jina la Yesu. Kuna mahali umesikia taarifa mbaya, kuna vitisho unapitia, kuna changamoto unapitia, peleka mbele za Mungu. Mwambie Mungu, naleta mahitaji yangu, naleta haja za moyo wangu usiku wa leo.
Ninaomba Mungu nisikie, naomba Mungu yasikie maombi yangu, naomba Mungu yapokee maombi yangu. Najiweka mikononi mwako na mahitaji haya na yale. Unahitaji Mungu akusaidie nini, akutende nini? Mwambie Mungu anakusikia. Kila unachokiomba kitakuwa. Tazama uko kwenye mazingira ambayo unahitaji mkono wa Mungu, unahitaji Mungu aonekane kwako. Mwite tu, mwambie Mungu nakuita kwa jina la Yesu, njoo useme nami. Amesema mkiniita nami nitasikia. Mwambie Mungu ninakuita wakati huu. Anasema kwamba ombeni neno lolote kwa jina langu nalo nitalitenda. Mwambie Bwana Mungu nakuomba kwa jina la Yesu. Omba mahitaji ambayo unamwambia Mungu akusaidie. Omba yale matamanio yako na haja moyo wako, yale ambayo ulisema Mungu mwaka usiishe mpaka umetenda, yale ambayo unasema Mungu naomba unisikie, naomba unikumbuke. Usinyamaze Mungu, mwite tu Mungu, mwite tu Mungu kwa jina la Yesu. Ingia kwenye lango lako la maombi, ingia kwenye lango lako la maombi, ingia kwenye chumba chako cha siri cha maombi, mwalike Roho wa Mungu, mwalike Mungu sasa. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mungu akutie nguvu, kila uzito kuachie kwenye kinywa, kila roho ya uzito iondoke. Jitie nguvu, tamka, tamka maneno hayo, tamka, usitamke moyoni, tamka kwenye kinywa, tamka kwenye kinywa, tamka kwenye kinywa, tamka, tamka, jitie nguvu, jitie nguvu, usiogope. Hivyo hivyo najua kuomba, hivyo hivyo Mungu anakusaidia. Utaona kuna maneno mengine anafunguka, utaona kuna vingine Mungu anakuongoza, ombea hiki, ombea kile. Mwambie Mungu nakualika sasa, nisaidie, niondolee kushindwa, niondolee udhaifu, niondolee kushindwa kuomba. Ewe pepo uliyekaa kwenye kinywa na kuamuru toka, achia kinywa hicho, achia kinywa cha mtu huyu, acha aombe, mwachie aombe, na kupiga kwa jina la Yesu. Toka, achia kinywa, toka, achia kinywa, toka, achia kinywa. Kila uzito wa kuomba moyo kukamata ukuachie. Mungu akusaidie sasa. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Komboa malango hayo, komboa malango hayo. Kama kuna vita yote unapitia usiku, endelea kuvunja kila mipango ya giza, vunja kila mipango ya shetani, haribu kila mipango ya yule muovu inayosimama kinyume na mapenzi ya Mungu, iharibu na kuibatilisha katika jina la Yesu. Komboa usiku wako, komboa lango la usiku wako, komboa, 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 komboa. Una ndugu zako wako mbali, omba kwa ajili yao, omba kwa ajili ya kazi yako, omba kwa ajili ya biashara yako. Achilia ulinzi wa nguvu za Mungu, achilia ulinzi kwa maombi, achilia ulinzi kwa maombi. Usinyamaze, mkumbushe Bwana, usinyamaze. Tamka, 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 tamka kwa jina la Yesu. Wakabidhi hao, kabidhi vitu hivyo mbele za Mungu. Achilia ulinzi wa kimungu katika jina la Yesu ikawe kwako. Pokea neema, pokea neema kwa jina la Yesu. Pokea ulinzi wa usiku, pokea malaika wa ulinzi wakulinde uingiapo na utokapo, wakulinde usiku wa leo, walinde mali zako, walinde nyumba yako, kila kona, kila vyumba, kila eneo. Damu ya Yesu ikawe juu ya nyumba hiyo. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki. Hongera kwa maombi ya usiku. Jitahidi kupata muda wa toba ili kila unaloliomba liweze kupata rehema mbele za Mungu na liweze kupokelewa. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa, ambaye nimeomba pamoja nawe. Naamini maombi haya yamekuwa dawa na tiba kwako. Yarudie rudie, yatakusaidia. Kuna wale ambao mnahitaji flash za maombi ya usiku, kwa sababu kuna maombi mengi na storage za simu zinajaa, na uko mtu mwingine ambaye unatamani ukiweka kwenye redio yako, TV yako, yaendelee tu kujirudia. Tuna flash za maombi. Maombi ni mengi kabisa, mengi yako, maombi ya video na maombi ya audio. Gharama ya flash ni shilingi 20,000 kwa mtu anahitaji. Ina maombi ya ukitaka maombi ya usiku, maombi ya mchanganyiko, maombi ya uponyaji, maombi ya chochote. Unaweza ukaweka oda yako, na wako vijana wanaweza kukutumia mahali popote duniani ulipo. Gharama kutuma ni ya kwako. Kama flash ya kwanza ni shilingi 20,000, lakini ipo flash ya shilingi 30,000. Mungu wa mbinguni akubariki. Ikiwa unahitaji flash basi unaweza ukaniambia kama unahitaji flash na nikakuunganisha na kijana anayehusika na flash hizo. Kumbuka flash ni za maombi ni dawa, zinakuja na package yote ya maombi ni dawa. Ukihitaji maji ije na maji, ije na nini, na gharama ni hiyo hiyo. Maji hayauzwi wala stickers haziuzwi wala key holder haiuzwi, iko kwenye hiyo hiyo flash. Ubarikiwe sana. Karibu kwa WhatsApp kwa namba inaonekana kwenye screen yako. Mungu akutendee mema. Mitandao yote ya kijamii ni Maombi Tiba au Maombi ni Dawa by Pastor Godwin Ndelwa. Mungu wa mbinguni akubariki, akutendee mema.